Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza ni kushukuru kwa ajili ya kunipa nafasi hii, lakini nitoe pole kwa Watanzania wote kwa msiba mkubwa uliotufika. Kimsingi Mheshimiwa Spika, nimesimama mbele yako niweze kuchangia kidogo, lakini niweke msisitizo. Mheshimiwa Spika, naingia moja kwa moja kwenye sekta ya kilimo. Natamani kila mtu akisimama wa sekta hii ili tuweze kuweka nguvu inayohusika katika sekta hii. Niseme sekta ya kilimo, Mheshimiwa Spika, inaweza kuchukua asilimia 56.5 ya ajira zote za Watanzania. Lakini nikienda kwenye asilimia na kwenda kwenye asilimia 20 ya mauzo yote ya nje. Unaona hapa kidogo kuna ufinyu. Kuna ufinyu kwa sababu sekta hii haijachukuliwa kwa uzito wake. Ikichukuliwa kwa uzito wake, Mheshimiwa Spika, hatutalia ajali za bodaboda barabarani. Wenzetu wa Nairobi wameweza kutenga SACCOS maalumu, wakakusanya vijana katika makundi na wanatengeneza mfumo wa kununua daladala, kule wanaziita matatu, ili waweze kuwekeza. Lakini sisi tuna ardhi kubwa ambayo ina rutuba, tuna maji kwa mfumo wa umwagiliaji hatuna, kama hatuna ile miundombinu. Lakini tuangalie hizi mvua zinazonyesha, tunalia mafuriko. Haya maji yanayotokana na mvua, Mheshimiwa Spika, tungeweza kuweka pale miundombinu ya umwagiliaji, tukavuna yale maji yakatusaidia kwenye kumwagilia. Tusingelia leo mambo ya mafuta, tungewekeza kwenye alizeti. Lakini kikubwa, hawa vijana wanaokufa kwa bodaboda hawajapata plan B za ajira. Wakipata plan B hatutalia vifo hivi, kwa sababu kila kijana anafikiria ajira ni bodaboda. Lakini tukaweza kuwapa elimu, wakaweza kuwekeza kwenye kilimo ambao ni asilimia kubwa sana, hawa vijana watatoka na watakwenda kusimama na utaona uchumi unakwenda vizuri. Mheshimiwa Spika, nikuombe, kuna benki ambazo zinatoa mikopo kwa wakulima. Benki hizi hazijaona vijana. Vijana wanaonekana hawawezi kuwekeza kule kwa sababu wanaonekana hawana thamani fulani hivi. Labda wawekwe kwenye vikundi ili waweze kwenda kwenye benki hizi waweze kukopeshwa, au waweze kuundiwa sakosi zao maalumu waweze kukopa, maana hawana dhamana, ndio maana hawakopesheki. Vijana wa Tanzania hata akienda mahali anaonekana mhuni tu. Lakini Mtanzania ambaye kimsingi tungempa mbinu, tukampa elimu, lakini tukawekeza kwenye kilimo, hawa vijana wasingelia leo. Lakini kingine, wakina mama wengi wanalima kwa jembe la mkono, Mheshimiwa Spika. Hawalimi kilimo chenye tija, na hata wakilima hichi kilimo chenye tija hawajui lile zao ambalo wanaweza kulima liweze kwenda nje. Tuwekeze kwenye tafiti. Tukiwekeza kwenye tafiti, tukalima kilimo chenye tija, tutamkomboa mkulima mdogo na mkubwa, na wote tutasimama. Mheshimiwa Spika, niweze kusema hili swala kwa sababu tuna wakina mama wengi wanalima, kila siku ni kilio. Analima, anaambiwa tu kwa maneno, kwa nadharia kwamba kilimo kitakukomboa, lakini haoni ukombozi wa kilimo hiki. Tukienda vijijini, tukakusanya wakina mama, tukawapa elimu, lakini wakalima kilimo ambacho kitakidhi kule nje, vile vigezo vitakidhi, kwa sababu wakina mama wengi wanalima, anaweka mbolea chumvi chumvi, wakija kupima wanaona zao hili halifai. Tuwape elimu. Tuna mifugo, tuchukue mbolea za mifugo tuweke kwa kina mama wale, tuwekeze kwenye tafiti. Mheshimiwa Spika, leo akina mama tutawainua. Kikubwa ninachoweza kusema, ninasema kwenye sehemu ya pili ya mambo ya demokrasia. Mheshimiwa ameongea juu ya kuimarisha demokrasia, usawa, amani. Mheshimiwa Spika, kuna watu wenye makovu, wana makovu yaliyopita huko nyuma. Tuna mategemeo. Tanzania, taifa hili sasa hivi lina mategemeo makubwa na rais wa sasa Mama Samia Suluhu. Lina mategemeo makubwa kutokana na kauli zake. Wanasema kimjazacho mtu moyoni ndicho kinachotoka kwenye kinywa chake.
Mama Samia Suluhu ameonyesha kuleta suluhu kwa Watanzania. Kwa hiyo Watanzania waliokata tamaa wamekuja kivingine. Niwaambie, kuna watu walikuwa wanagugumia, wanalia, wameshika matumbo, leo wanatembea vifua mbele, hata hawajaona kitu kwa kauli ya kiongozi wetu mkuu Mama Samia Suluhu. Nimpongeze, lakini tumuombee kama Watanzania, mama huyu asimame kwa hizi kauli anazosema, asimamie kauli hizi. Mheshimiwa Spika, kipindi kilichopita watu wana makovu. Kuna Watanzania wanaogopa kuja kwenye nchi yao. Kuna Watanzania wana kesi za kubambikiwa za kisiasa zisizoisha. Kesi hazina ushahidi, zinapigwa tarehe. Hatuwezi kuzizungumzia. Mama Samia Suluhu amesema kesi zile zifutwe. Niweze kusema jambo moja. Kwenye demokrasia wanasema bila haki kuonekana inatendeka, demokrasia itakuwa ina mbwela mbwela. Najua kwa kipindi hichi cha mama yetu demokrasia itakwenda ku take place na haki za watu zitaenda kuonekana. Niombe mamlaka husika na viongozi ambao wako hapa wenye dhamana waweze kuangalia hii michango ya wabunge. Wabunge wanachangia kutokana na mambo yanayowakuta huko na wananchi wao. Tuweze kuyachukua kwa serious ili tuyatekeleze kuonekana sasa kureflect kule nje ambapo tunakotoka. Vinginevyo tutakuwa tunaimba mapambio na mambo hayachukuliwi, yakibaki pale pale, tunaonekana huku tunakuja kula bata. Lakini huku tumesimama kwa ajili ya wananchi wetu, tunaomba yachukuliwe kwa serious ili yaweze kuona matokeo. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Felista Njau, tunakushukuru sana kwa mchango wako mzuri na hasa ulikomalizia kwenye demokrasia. Ni vizuri kujua tu kama tumeshavuka Kanani. Siasa lazima pande zote tujifunze tunapovuka. Siasa za kupanda kwenye majukwaa unatukana watu mwanzo mwisho, kisa tu unaitwa mpinzani. Hatuwezi kurudi huko, lazima wote tukubaliane, this has to end. Wako watu huwatukani. Hey, mimi kama hunitukani. Iko hivyo, na msifikiri kwamba mama atawalegezea kwa hayo mwanze kumtukana tukana na mambo ya haiwezekani. Tuendeshe siasa za kistaarabu, siasa nzuri hizi ambazo tunasema za kupeleka nchi yetu mbele, sio kupingana tu kwa kila jambo, hata liwe zuri namna gani. Kupotosha kila kilichoko, na watu wengine wanaonekana kabisa ni maajenti wa, ni mawakala wa watu fulani fulani. Yaani mtu anafika mahali hana hata aibu, yani yeye ni wakala moja. Sasa hiyo haiwezekani. Kwa sababu maslahi ya nchi yetu lazima tuyalinde, ndio maana tuko. Hii nchi yetu wote lazima tuilinde, tuifanyie kazi, tusonge mbele. Na aliyoko nje, mimi nafikiri waziri mkuu yuko hapa, sijui kama kuna mtu kafukuzwa hapa, nani anaitwa jina lake? Kila mtu kaondoka kivyake mwenyewe. Wengine wameswaga na watoto. Haya watoto nao nani kawafukuza shule? Si mwenyewe tu, mwenyewe tu. Labda umeona huko ni green pasture, haya. Lakini Tanzania yetu haina historia hizo. Alioko wapi wapi arudi tu. Kwani kuna shida gani? Kama una madeni lipa. Vinginevyo tunakubaliana kabisa. Wala hakuna ubaya wote.